Huyu mama mnayemwona mbele yenu anasema alikuwa na tatizo la kifua. Anasema kifua kilikuwa kinamsumbua sana kwa muda mrefu. Anasema alikuwa anapata maumivu makali sana kwenye kifua. Anasema baada ya kuja kwenye madhabahu hii alimweleza baba, baba alimwombea. Anasema kwa sasa yuko vizuri kabisa. Karibu dada, utuambie Mungu amefanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mimi mbele yenu hapa kwa majina yangu naitwa Grace Anthony. Siku ya kwanza kuja kwenye madhabahu ya Nabii Malaki nilikuwa naumwa kifua cha pumu. Kifua hicho nimeumwa ndani ya miaka 15 bila kupona. Nikienda Benjamini napewa dawa za kutosha, nikirudi kituo cha afya naambiwa inatakiwa uvae majaketi, usitembee sehemu za baridi, uzingatie dawa. Lakini ilipofika tarehe kama 10 ya mwezi wa 8 nikamwambia mume wangu ninaumia, kifua kimefikia stage nikikohoa na kohoa damu. Akaniambia si umeenda kwa baba? Nikamwambia ndio, nimeenda kwa baba Malaki, lakini tumeandika maombi matatu, lakini bado tunaendelea kufanyaje, kuombewa. Lakini toka siku hiyo nilipokanyaga kwenye madhabahu hii, nilivyorudi, ile hali ya kukohoa damu kwa kweli ikatoweka, hali ya kukohoa ndani ya masaa mawili bila kupumzika ikatoweka. Kwa kweli jamani, mimi nawaambia madhabahu hii ina nguvu na inatenda na inavunja kila nguvu zote za giza, zinabariki na kuinua. Kwa hiyo tuwe ni wajasiri tu, cha msingi ni imani moja, tusirudi nyuma.
Amen. Maana ngoja kwanza, nasema ulikuwa ukianza kuona unakohoa masaa mawili mfululizo. Unasema ulikuwa ukianza kuona unakohoa masaa mawili mfululizo.
Ndio.
Wameweza hivi, naelewa. 2 hours. Anasema ilifikia stage anakohoa paka nini? Damu. Kwa miaka zaidi ya 10 na ngapi?
Na 5.
15. Jamani, mnataka Mungu afanye nini? Muamini ndugu. Mwambie mwenzako, usipoamini watumishi walioko hapa, basi muamini Yesu aliyoko hapa. Haleluya. Usituamini sisi, ila muamini nani? Yesu tulionaye. Sijui niseme, sijui niimbe, sijui ninyamaze. Mimi ninyamaze tu. Mwanangu naambia tena lipi la kupatia imani.
Mimi nawaambia jamani, madhabahu ya Malaki inavunja na kuteketeza na kuangamiza nguvu za adui zozote zisizo na mamlaka katika madhabahu hii.
Hey. Hayo wenzako sio mchezo. Nguvu zote zina Mungu akubariki mwanangu. Shangilia Yesu kwa ajili ya ushuhuda wake.